Jinsi maziwa ya mama yanavyotengenezwa. Kipindi cha majuma ya mwisho ya ujauzito wako hutoa fursa kwa matiti yako kujitayarisha kumnyonyesha mtoto wako. Sehemu inayotunga maziwa ndani ya matiti yako hujitayarisha kuanza kutoa maziwa. Wakati mtoto anapozaliwa, homoni hutayarisha matiti kuanza kutoa maziwa. Unyonyeshaji wa mtoto hatimaye pia huchochea homoni na hivyo kuongeza kiwango cha maziwa yanayotoka. Kwa hivyo, ni muhimu kumruhusu mtoto wako kunyonya matiti pindi tu anapozaliwa na kuendelea kumnyonyesha kila mara. Kila wakati mtoto wako ananyonya, ndivyo kiwango cha maziwa kinavyoongezeka katika matiti yako. Kuna kiwango kidogo tu cha danga, yani maziwa yanayotoka kwa siku chache za mwanzo baada ya kujifungua. Ingawa kiwango cha danga ni kidogo, inamtosha mtoto kwa ajili ya afya yake. Zaidi ya yote, huu ndio wakati anapojifunza kunyonya. Mtoto wako hahitaji chakula kingine bali maziwa ya mama. Chakula kingine chochote ambacho mtoto anaweza kupewa kinaweza kuwa hatari kwa afya yake. Baada ya siku kati ya 2 na 4, maziwa zaidi huwa yanaanza kujitengeneza katika matiti yako. Wakati mtoto wako ananyonya, hunyonya kwa haraka sana mwanzoni ili kukata kiu kwa maziwa ya majimaji yanayotoka mwanzo anapoanza kunyonya. Mchanganyiko wa maziwa hubadilika unapoendelea kumnyonyesha kwa kuwa na virutubishi vingi unapofikia hatima ya kumnyonyesha. Kwa hivyo, ni muhimu kwako kuhakikisha kuwa maziwa yanaisha kwa titi moja kabla ya kumpa titi la pili. Kasi ya kunyonya itapungua unapoenda kukamilisha hicho kipindi cha kumnyonyesha mtoto wako, lakini hii haimaanishi kuwa mtoto wako amemalizana na titi. Lishe yako inaathiri mchanganyiko wa maziwa ya matiti yako. Kwa hivyo, ni muhimu kwako kula chakula chenye afya kutoka makundi yote ya vyakula na pia ukumbuke kunywa maji mengi ambayo ni masafi.